Leo tuko hapa kusaini mkataba unaoitwa Joint Development Agreement. Kama mnavyokumbuka, muda si mrefu tulikwenda UAE, Dubai, na tulipokwenda kule dhumuni kubwa ilikuwa ni ziara ya Mheshimiwa Rais, lakini dhumuni kubwa lilikuwa ni kwenda kutangaza fursa mbalimbali za uwekezaji katika nchi yetu. Na katika safari ile katika sekta ya umeme tulisaini mkataba wa maelewano au makubaliano ya kuendeleza miradi ya umeme, Memorandum of Understanding. Kama mtakumbuka, mkataba ule tulisaini na kampuni inaitwa Masdar ambayo ni kampuni inayomilikiwa na serikali ya UAE, na kwenye kampuni ile tulikubaliana nia ya kuja kufanya kazi pamoja nao kwa maana ya TANESCO kwa upande wa serikali ya Tanzania na Masdar kwa upande wa serikali ya UAE. Tulikubaliana kuja kuendeleza miradi ambayo kiwango paka cha megawatt 2000 au 2 gigawatts. Lakini phase ya kwanza, yani mkupuo wa kwanza, tutaanza na megawatt kama 597 600, na baada ya mafanikio tutaendelea kufanya miradi hiyo pamoja. Sasa katika miradi ya umeme, kabla ya kuanza kufanya utekelezaji, mnafanya development, kwa sababu miradi ya umeme kabla ya kuitekeleza kuna kipindi cha utayarishaji mradi, kuangalia eneo likoje, lina jua la kutosha au la, upepo wa kutosha au la, bei mtauzianaje ya umeme, financing au kutafuta fedha za mradi pamoja. Hicho kipindi kinaitwa development period au kipindi cha utayarishaji wa mradi ambao kwa makadirio yetu ni kipindi cha miezi 12. Sasa katika kipindi hicho inabidi mkubaliane kwamba mtakuwa mnafanya kazi pamoja katika kutayarisha ule mradi. Kwa hiyo makubaliano hayo ndio yameandikwa kwenye hizi Joint Development Agreement kwamba sasa katika miezi 12 tutakwenda sasa chini zaidi. Kama tumesema umeme utazalishwa Singida, tutakwenda site tupime pamoja, kwa tutaanza kufanya feasibility studies na vitu kama hivyo. Kwa hiyo leo tunasaini huu mkataba wa Joint Development Agreement na wenzetu wa Masdar, na vile vile ni kuonyesha kwamba yale tuliyoyafanya Dubai tulipokwenda hayajapotea au hayajakwisha baada ya kusaini mkataba wa Memorandum of Understanding.
Kama alivyosema mkurugenzi mkuu wa TANESCO ni kwamba sasa kwa kupiga hatua hii ambapo tutaendeleza miradi hii kwa pamoja, itawezesha shirika letu hili kuwa na vyanzo vya ziada vya uzalishaji wa umeme. Sasa hivi kwa kiasi kikubwa ni gesi na maji. Hapa tunatarajia kuongeza upepo, jua na joto ardhi. Hili ni jambo kubwa sana, na hizi megawati 2000 ni nyingi, na tutaenda hatua kwa hatua. Sio kwamba baada ya hapa tuna megawati 2000 kwa mpigo, tutakuwa tunaenda mradi huu na huu na huu na huu. Megawati 2000 ni sawa na zile za Julius Nyerere. Kwa mtaona jinsi gani tulivyo na dhamira kubwa ya kuongeza uzalishaji wa umeme katika nchi yetu, na mchanganyiko huu wa vyanzo unatoa usalama mkubwa wa uzalishaji wa umeme, kwa sababu chanzo kimoja kikipata tatizo, chanzo kingine kipo, na kwa hiyo tunaongeza usalama na uhakika wa umeme hapa nchini.
The intention of this agreement is to develop up to 2 gigawatts of renewable energy projects in Tanzania. That includes solar, wind, geothermal, and hydro power. We've agreed with TANESCO to phase that and develop the projects into certain timelines, and we will start phase one of the developments that will include 5 projects distributed in different locations within Tanzania. Following that, we will continue studying a full plan or a master plan in terms of implementing the remaining capacities to reach up to 2 gigawatts of projects.